Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Luo Nation na wale viongozi wa ODM, especially wale ambao wanashabikia broad based government, wanashabikia two term, inafaa wawe makini zaidi.
Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu Wapumbavu? Mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu Wapumbavu? Niko kana tigwo. Tuko pamoja?
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua na chama chake hicho cha DCP inafaa wawe makini sana na ujio wa Rais William Ruto pale Mt. Kenya.
My friends, watu wa Nyeri, ile kura mlinipigia sijawaangusha, and I will not. Siwezi kuangusha. Siwezi kuangusha. Kwa sababu kazi mlinipatia ni ya kubadilisha Kenya. Na hii Kenya itabadilika. Tukiona na macho yetu hivi hivi, Kenya hii itabadilika. Tukafanya hiyo kazi, affordable housing inaendelea. Saa hizi masoko tunajenga. Kupitia kwa hiyo tu hazina.
Rais William Ruto amerudi Mt Kenya kuweza kuwahadaa baada ya kimya kirefu na kutenga Mt Kenya na kuweza kuzamia sana kule kwa yale maeneo ya ODM.
Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Yaani sasa niwaulize nyinyi watu wa Nyeri, kweli mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mimi nimetembea hapa nikiwa deputy wa Uhuru Kenyatta. Mashule tumejenga pamoja. Makanisa tumejenga pamoja. Miradi tumefanya pamoja. Ati alafu ati mtu akuje hapo aseme, oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja?
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliyekuwa mwandani na mtetezi wa Rigathi Gachagua, yeye ndiye alikuwa mwenyeji na mkaribishaji wa Rais William Ruto pale Nyeri, na alikuwa na haya ya kusema.
Mimi mnajua ni gavana wa chama kipi? Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Tuendelee, tuchunge serikali ambao ni ya UDA, serikali ambao tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch video hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajii uweze kuyakosa, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kulike sawa na kusubscribe. Tukiendelea, Governor wa Embu Cecily Mbarire aliweza kuforce Aliweza kuforce Mutahi Kahiga aweze kudeclare ni upande upi ambao ana support, ako kwa mrengo wa two term ama mrengo wa one term. Na Mutahi Kahiga aliweza kukwepa hilo swali, hakuweza kulijibu moja kwa moja, aliweza kuhepa hepa kwa maneno yake aliweza kuhepa hepa kwa maneno yake na akaweza kudinda kujibu hilo swali moja kwa moja.
Uko wapi?
Ni mwaigua ũrĩa mworio. Mimi niko four term.
Kwanza na four term ni yako, ya President Ruto ni gani?
Ya President Ruto ni gani?
Mutahi Kahiga aliweza kuepuka hilo swali la kusema ama kujibu yuko kwa mrengo wa two term. Na tumeona viongozi mbalimbali especially wa ndani wa mrengo ya Rigathi Gachagua kama George Kiunjuri ni MP, tumeona kama Gathoni Wamuchomba. Viongozi kama hao hivi karibuni wameweza kujitokeza kimasomaso, na wakaweza kugura mrengo wa Rigathi Gachagua na wakaweza kurudi kushabikia two term, wakaweza kurudi kushabikia chama cha UDA kule Mount Kenya. So tumeona viongozi kama hao wakiweza kugura mrengo wa Rigathi Gachagua, na bila shaka hii ni pigo kubwa kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ukijaribu kuangalia Wamuchomba, George Kiunjuri, huyo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ukiangalia hao ndio wamekuwa soja wake na watetezi wake pale Mount Kenya. Kwa joto la kisiasa linapopanda, tumekuwa tukiona wakitetea Rigathi Gachagua, but sasa hivi inaonekana wameweza kugura huo mrengo. Na pia kuna fununu na tetesi pia Cleophas Malala ambayo ndio ni naibu kinara wa chama cha DCP, pia yeye amegura chama cha UDA, amegura chama cha DCP na kuweza kurudi kwa chama cha UDA na kuweza kushabikia two term. Kuna hizo tetesi na wameweza kumwahidi kuwa iwapo atakuja kwa UDA bila shaka atakuwa anapewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. La si hivyo pia achague kugombea kiti cha useneta kwa chama cha UDA pale Kakamega, kwa sababu tayari bullfighter Khalwale atakuwa akiwania ugavana. So wamemtaka Cleophas Malala yeye aweze kuwania useneta kwa chama cha UDA. So achoose atakuwa mgombea mwenza wa Fernandes Barasa ama awanie useneta. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, ni njia moja ya kuweza kutikisa mrengo wa upinzani, ni kutikisa siasa za DCP ambapo ni chama kimekuwa na umaarufu. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, Mkenya wewe wa kawaida unawachwa wapi? Yule Mkenya ama wananchi wa Luo Nyanza na wale Wakenya wenye wana support upinzani wanawachwa wapi? Kwa sababu tayari Mount Kenya, Rais William Ruto amerudi huko, amewaahidi mazuri. Ukijaribu kuangalia, anaita watu wa Luo Nyanza na wale watu wenye walikuwa supporters wa Raila Odinga na ODM, anawaita wale ni wapumbavu na hawezi kujiunga na wapumbavu, na yeye hawezi kuwa mpumbavu. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, tayari anaita watu wa Luo Nyanza na wale wa supporters wa Raila Odinga kuwa ni wapumbavu,
Nafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wapumbavu?
kumaanisha anawachezea tu shere, but bado yeye yako kwa bado anahitaji support ya Mount Kenya, na Mount Kenya ndio wenye wanaimba sana one term. So hii ni mbinu zenye Rais William Ruto ameanzisha kuwadaa watu wa Mount Kenya, kuwadaa watu wa Luo Nyanza, ili tu kusudi yeye aweze kupata kura na kuweza kuchaguliwa tena 2027. But behind the scene yeye hayuko tayari kubadilisha hii Kenya jinsi yeye mwenyewe anavyoongea. Hayuko tayari kubadilisha hii nchi kabisa. Alikuwa wapi hizi miaka mitatu ambapo alikuwa amewatenga watu wa Mount Kenya? Saizi sasa amengoja kampeni imeanza, ndio anakuja anawaambia vile ametekeleza miradi tofauti tofauti kule Mount Kenya. Kenya ameweza kuibadilisha. Alikuwa wapi muda mwingine? Ndiposa tena ndio hao watu wa Luo Nyanza na viongozi wa ODM wanataka kuweka mkataba na Rais William Ruto.
Ndio wenye wanaimba two term na tayari wameitwa ni wapumbavu. Tayari hao sasa ndio saizi ODM ndio inajitongozesha sana kwa Rais William Ruto. Na sisi tumejua vizuri serikali ndio imekuwa ikitafuta ODM kwa hii miaka zote. So ODM imeweza kujishusha saizi, hiyo ndio inatafuta kuingia kwa serikali. Imekuwa kinyume na vile Raila Odinga alikikuza chama cha ODM. So ukijaribu kuangalia hii Mkenya wewe wa kawaida inafaa ufungue macho. Rais William Ruto amekuja na pesa nyingi zaidi ya kumwaga kwa hii election ya 2027 ku make sure tu amepata kura yako. Akishapata hivi then yeye atakuwa mtu tofauti. Kama vile tumemshuhudia hizi miaka mitatu tangu ashinde kura, amekuwa mtu tofauti. Mambo yenye aliweza kuahidi wakati wa kampeni tofauti na yenye ameweza kuyafanya. Ukijaribu kuangalia mambo kama haya sasa, Mkenya wewe ndio inafaa ufungue macho na masikio, uone siasa kwa jicho la tatu, ujue kuwa Rais William Ruto na hawa wanasiasa wamekuja kuwaandaa. Na hawa viongozi wa bunge wenyu na maseneta na magavana wenye wanakuja walikuwa kwa upinzani tena wanarudi kwa serikali na kuweza kushabikia serikali. Inafaa mkumbuke mtu kama hata huyu Kiumburi. Kiumburi yako na makesi mingi zaidi, na ni kama ameambiwa ndio tusafishe hiyo makesi, unga serikali mkono. Pia vile vile kuna kikundi kingine wamewapa pesa nyingi zaidi, wamewaambia mkuje kwa serikali, ndio hii pesa mkuje kwa serikali. Ndiposa unaona wabunge na maseneta na magavana wameweza kuamua kurudi kwa serikali. So ni either unataka pesa ama uko na makesi nyingi na uweze kustahimili ukipinga serikali ukiwa kwa upinzani. Sasa wanaona ni heri waunge serikali mkono. Pia kuna wengine hata wanadai, wanasema Rigathi Gachagua amekuwa akiitisha pesa za hapa na pale ya kuweza kusponsor campaign. So wameona kuliko hao watoe pesa wape Rigathi Gachagua, na Rais William Ruto yeye hahitaji pesa, ako na pesa mingi, yeye ndiye anakupatia hiyo pesa. Wanaamua wacha waende hiyo njia. But hapa Mkenya ndiye ataumia. Ndiposa nawaambia tunapojongea kura ya 2027 tufungue macho wa Kenya. Tusijaribu kuhadaiwa na hao wanasiasa. Saizi wamekuja sasa mashinani pale. Saizi wanataka wakae juu ya hizo magari, wanataka watuambie mambo yenye wataweza kutekeleza. Yetu wamekuwa kwa hizo nafasi, wameshindwa kuweza kutekeleza. Especially watu wa Mount Kenya, msijaribu kuingia box ya Rais William Ruto sasa hivi. Nyinyi watu wa Mount Kenya ndio mmefanya hii Kenya ikawa vile iko hivi. Laiti kama mngefanya uamuzi bora na si bora uamuzi 2022, then hatungejipata kwa hii janga ambalo tuko ndani. So tufunguke macho. Na watu wa Luo Nyanza msijaribu kuwadaiwa na kuambiwa sasa nyinyi ndio tutawashughulikia. Yetu tunaona anakuja usiku kwenyu, mchana yuko Mount Kenya, ama anaenda Mount Kenya mchana, usiku yuko kwenyu. Saizi ana force ODM waweze kuunda mkataba haraka haraka. Mwisho sasa ODM itakuwa chini ya Rais William Ruto. Yeye ndiye atakuwa akicontrol. Oburu Odinga atakuwa na semi tena. Rais William Ruto atakuwa akifanya uamuzi hivi, hakuna kuenda kuconsult Oburu, kwa sababu tayari watakuwa wamepewa pesa, tayari watakuwa wamepewa tenda. Kukosoa serikali itakuwa ngumu, na hivyo ndio itakuwa ODM imeweza kutokomezwa. Hivyo ndio watu wa Luo Nyanza watakuwa wametumiwa kwa daraja ya Rais William Ruto kuvuka ng'ambo ya pili ya 2027 kuweza kuchaguliwa tena, na baada ya hapo atakuwa amemalizana na nyinyi.